Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kukaribisha katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa yanayohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili pamoja na mwongozo sahihi utakaoweza kukupa mafanikio yaliyokuwa mazuri katika maisha yako. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Lengo tuweze kupata jamii kubwa itakayoweza kutufuatilia kwa ajili ya wao kuweza kunufaika pia na darasa au masomo tunayotoa hapa katika channel yetu hii. Anayekuletea darasa hizi sio mwingine ni mie MAALIM Kombo. Vile vile kama utakuwa unahitajia visomo vya dua au tiba za aina mbalimbali, usisite kuwasiliana na mimi na kuweza kujipatia huduma zako sahihi kabisa na kwa wakati. Pia vile vile unaweza kujipatia dawa kupitia duka letu lililopo Tegeta jijini Dar es Salaam. Duka hili limeandikwa Manyema Herbalist Clinic Tegeta kwa ndevu. Kwa kama utakuwa unahitajia dawa ambazo unaona kwamba kwako wewe huna, basi ninaweza kusafirishia au unaweza kufika dukani kwetu. Leo nimependa kuleta mwendelezo wa majani ya mnyonyo katika swala zima la kusafisha nyota. Leo nimependa kuwaleteni darasa ambalo nitakalozungumzia majani ya mnyonyo katika swala zima la kusafisha nyota, ikiwa ni mwendelezo wa faida inayopatikana katika majani ya mnyonyo. Hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza nilizungumzia faida ya majani ya mnyonyo katika swala zima la kukatiza damu ya hedhi kwa mwanamke ambaye anapitiliza, pia na kutengeneza mifupa yenye maumivu. Na faida ya pili nilizungumzia namna kuweza kuondosha na kukimbiza mashetani na majini katika mwili kupitia majani ya mnyonyo. Lakini hii sehemu ya tatu nitaizungumzia katika swala zima la kusafisha nyota, yani kusafisha mwili ili uweze kupata kukubalika, upate kuheshimika, upate kuwika na kile utakachokiendea basi kiwe ni chenye mafanikio. Nisikufiche ndugu yangu, kama utakuwa ni mzuri wa sura, mzuri wa umbo, mzuri wa tabia, lakini nyota yako ni chafu, bimaana mwili wako unagiza, kamwe hutakuwa ni mtu mwenye mafanikio. Utakuwa unatazama wenzio tu waliokuwa na sura mbaya, waliokuwa na shepu mbaya, waliokuwa wabaya wa tabia, wanapata mafanikio yaliyokuwa mazuri. Kwa mwanamke ndio wa kwanza kuolewa, na kwa mwanaume ndio wa kwanza kupapatikiwa na wanawake. Wanajikuta wanafanya biashara zinakwenda kwa sababu miili yao haina matatizo ya nuksi wala mikosi. Yaani miili yao haijagandwa na matatizo ya giza, miili yao ni safi. Kwa tukizungumzia swala zima la nyota, tunazungumzia ni kitu kinachoitwa bahati au kukubalika au mwili msafi. Tumeelewana? Kwa hakikisha kwamba mwili wako lazima uwe ni msafi kila wakati, kwa sababu tunapotembea tunakutana na viumbe vya aina mbalimbali ambavyo vinatuvagaa, tunavitambuka, tunavivuka huko, tunavikanyaga. Kwa hiyo miili yetu inachafuka mara kwa mara. Kwa hiyo usikae bila kuoga dawa. Hakikisha kila baada ya muda fulani jitengee muda huo unafanya matumizi ya kuweza kuoga dawa. Tumeelewana? Unafanya matumizi ya kuoga dawa kwa sababu tunachafuka sana miili yetu. Husda, fitna, vijicho, makusudio ya wabaya wanatukusudia. Kwa hiyo miili yetu inachafuka, ndio maana unakutana mambo yetu mengi yanayumba pasipo kukaa vizuri. Kila mtu analalamika hali mbaya, kila mtu analalamika mimi sifanikiwi mambo yangu. Ni kwa sababu nyota yako ni chafu. Sasa jitahidi unakuwa unajitengea muda wa kuweza kutumia dawa kwa ajili ya kusafisha mwili, kwa ajili ya kuondosha mabalaa, kuondosha matatizo, kuondosha mikosi, kuondosha majini wachafu ambao wanatia giza katika miili yetu. Kwa hiyo ndio hivyo. Usiombe uzuri wa sura, omba uzuri wa mwili, mwili uwe msafi. Omba uzuri wa nyota, uwe na bahati, ndiyo mafanikio. Umeelewa? Kwa hiyo mwanamke unaweza kupaka makeup, ukajipodoa saluni vizuri, ukatoka, lakini hata atakayekutongoza hayupo, hata mwanaume atakayekusimamisha hayupo, hata mwanamume ambaye atakayekupa wewe 100,000, atakupa 1,000,000 ya msingi wa maisha hayupo. Lakini unajishangaa, mbona mimi ni mzuri kiasi hiki? Ni kwa sababu huna nyota, huna bahati wewe. Umeelewa vizuri? Mwili wako ni mchafu. Sasa tumia dawa hii, itakusaidia kwa namna moja ama nyingine katika swala zima la kusafisha mwili. Sawa? Nenda katika mti wa mnyonyo. Nenda katika mti wa mnyonyo, kisha chuma majani mengi kiasi. Yaani chuma majani ambayo utakayoona uwezo wako kuyabeba.
ila yasipungue chini ya 45, yaani majani yawe mengi tu kiasi. Baada ya hapo yaweke katika hifadhi yako kama ni ya mfuko, ndoo, kisha urudi nyumbani. Alafu yaponde yapate kulainika. Kama utayasaga kwenye blender au kama utayaponda kwenye kinu itakuwa ni vizuri zaidi. Yaponde yapate kulainika. Baada ya hapo yaweke kwenye nusu ndoo ya maji, uchanganye na chumvi ya mawe. Tumeelewana? Uchanganye na chumvi ya mawe. Pia uchanganye na dawa moja ambayo inaitwa habati nuksi. Tumeelewana? Uchanganye na dawa moja ambayo inaitwa habati nuksi. Tumeelewana vizuri eh? Alafu kisha nenda bafuni ukaoge ukiwa unajisugulia hayo majani mwilini kama sabuni. Yaani unachota kwa mkono wako yale majani ambayo ndani yake umeweka chumvi ya mawe pamoja na habati nuksi, unajisugulia mwilini kwa manuizi. Sawa, unajisugulia mwilini kama sabuni huku ukiongea manuizi ya kuondoa nuksi na kusafisha nyota ili uweze kuwa na bahati katika maisha yako. Hii ni dawa mujarabu inatoa majibu sana, usipuuzie. Tafadhali usipuuzie. Kachume majani mengi kiasi, kisha rudi nyumbani, yaponde, umeelewa, yapate kulainika kiasi. Baada ya hapo weka na chumvi ya mawe humo ndani yake, alafu weka na dawa ambayo inaitwa habati nuksi. Baada ya hapo uende bafuni, pembua nguo zako zote, ubaki kama ulivyozaliwa. Baada ya hapo chukua yale majani sasa kwa mkono wako, ikiwa imechanganyikana hivyo vitu, kisha jisugue mwili mzima. Kisha jisugue mwili mzima kwa manuizi, unajisugua. Mungu nakuomba, natumia dawa hii kwa kuondosha matatizo ya nuksi, mabalaa, nipendwe na watu, niheshimike na watu, nipendeke, nipapatikiwe mimi. Unajisugua mwili mzima kwa yale majani. Baada ya kumaliza kuoga kwa katika huo utaratibu, ukitakapokuwa umerudi ndani sasa, tumia mafuta ya miski. Umeelewa? Tumia mafuta ya miski, alafu utafute na miski ya unga, changanya kwa pamoja. Alafu baada ya hapo tumia kupaka mwilini. Yaani hiyo ndio mafuta yako sasa, unapaka mwilini kwa manuizi. Chukua mafuta ya miski pamoja na miski yenyewe ya unga, alafu changanya kwa pamoja. Baada ya hapo pakaa mwilini kwa ajili ya kuondosha matatizo. Kama ni jini ambaye anazuia vipengele vya wewe kutopata riski, kufungukiwa mambo yako, basi tumia, kwa sababu miski hukimbiza majini machafu. Miski hukimbiza majini machafu, hususan kama majini yanayosumbua sana ni majini mahaba. Kutumia kupaka mwili mzima mafuta ya miski yaliyochanganyikana na unga wa miski. Umeelewa? Unapaka mwili mzima baada ya kuwa umeshaoga. Hii hatua kwa utafanya kwa muda usiopungua siku 7 kila siku. Jisugulie majani haya. Baada ya hapo ingia ndani, jipake mafuta ya miski na pamoja na unga wa miski unajipaka mwilini. Ukimaliza kuoga unapaka mafuta ya miski na unga wake. Ukimaliza kuoga unapaka miski na unga wake. Huu ndio utaratibu, na kila siku unahakikisha unachuma majani mapya. Usialaze majani uliochuma leo alafu kesho tena ndio ukatumia. Utakayochuma leo tumia leo leo, yakimalizika kesho ndio kuchuma mengine unatumia. Ndio utaratibu wa hii dawa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Kama utakuwa kuna sehemu hujaelewa katika somo langu, basi waweza kuwasiliana na mimi kwa kutumia 0714927098 au 0754 85 25 96. Hii ndio namba yangu ya WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp ni 0754 85 25 96. Umeelewa? Pia waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam, katika duka letu la Manyema Herbalist Clinic. Hapo utajipatia huduma za aina mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya dawa zetu. Nakupa angalizo, dawa zote ambazo nilizozielezea katika darasa hizi. Nakupa angalizo, dawa zote ambazo nilizozielezea katika darasa hizi ni dawa ambazo tumeshazijaribu na kuzitumia katika mambo mbalimbali na tukapata majibu yaliyokuwa mazuri sana. Hivyo kuwa na uhakika katika dawa zetu, lengo tupate kusaidiana. Ni wako Maalim Kombo, wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.